Shalom, shalom mtazamaji wa Arise and Shine TV na wewe ambaye unafuatilia katika mitandao ya kijamii Arise and Shine Tanzania, Facebook, Instagram pamoja na YouTube. Tayari tupo katika viwanja vya Lowassa katika mkoa wa Shinyanga mjini Kahama, na hapa nilipo ni katika viwanja tayari vya Lowassa, na kama unavyoona hapa nyuma ni jukwaa ambalo tayari limekwisha timia, limekwisha kamilika kwa ajili ya kongamano kubwa ambalo mtumishi wa Mungu ataenda kuhudumia maelfu ya watu kutoka mikoa mbalimbali karibu na mkoa huu wa Shinyanga, lakini pia tawala ambao watakuwa wanatoka nje ya nchi kwa ajili ya upako hapa katika viwanja vya Lowassa. Mambo yako mazuri, watu wanaendelea kufanya maandalizi yakiwa ni maandalizi ya mwisho kabisa. Yamebaki masaa machache kuelekea kongamano kubwa kwa siku tatu za baraka kuanzia tarehe 10 mpaka 12, kongamano la kuchovya miguu katika mafuta ya upako pamoja na ukombozi wa ardhi. Na mtumishi wa Mungu Apostle Mwamposa Bulldozer alikuja mwaka 2021 na watu walipona, viwete walitembea, viziwi walisikia, lakini pia uchumi wa watu pia ulinyanyuka kwa viwango vikubwa sana. Shuhuda ziko nyingi kwa wakazi wa Shinyanga na hata wale ambao walihudhuria katika kongamano mwaka 2021. Ilikuwa ni operation Komboa Familia, lakini kwa sasa mtumishi wa Mungu ni anawasha taa kila mkoa, na mkoa wa Shinyanga unaenda kuwashwa taa katika jina la Yesu. Usipange kukosa, waambie ndugu jamaa rafiki wafike katika kongamano kubwa kuanzia siku ya Alhamis, Ijumaa na Jumamosi. Mafuta ya upako yanaendelea kutolewa na imefanyika baraka, watu wamekwisha anza kuchukua mafuta ya upako na maji ya upako mapema sana. Siku ya leo ilikuwa ni siku moja kabla ya kuelekea katika kongamano kubwa, lakini katika kongamano watu wataendelea kuchukua mafuta ya upako na maji ya upako na yatakuwepo ya kutosha. Hivyo karibu sana kwa ajili ya kuhudumiwa. Mungu ataenda kukutendea miujiza na Mungu ataenda kukuponya. Kikubwa ni imani yako. Shalom, endelea kutazama Arise and Shine Tanzania, Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa siku tatu zote. Mtume atakuwa live huko, usipange kukosa kwa kutazama, lakini pia kama unatakiwa kufika, fika bila kukosa. Shalom.
Kwa Yesu yote yanawezekana.